Ambao unaweza kukutia adabu kama kungekuwa kuna katiba nzuri. Umenielewa? Lakini sasa hebu fikirieni, hiyo mihimili yote yeye ndo anayeicontrol. Kwa mfano kesi ya Tundu Lissu, Lissu hajaitwa mahakamani saizi inakwenda mwezi si wangapi? Hiyo unadhani ni mahakama? Si ni ile simu, ni simu tu toka Ikulu. Sasa Rostam Aziz alisema Tanzania ni ngumu sana kuwekeza kwa sababu mahakama ina uwezo kupigiwa simu, na nukuu, Rostam Aziz alisema mahakama ya Tanzania unaweza ukapiga simu, huyo wastoke funga. Na mtafuteni kile kipande cha Rostam Aziz. Sasa nchi gani kama hiyo? Na alafu na nyewe mnakuja mnafurahia hapa. Jengeni hoja kama za kwetu, nyewe mnaosema kataa maanda, jengeni hoja kama za kwetu. Sasa jana naona mnajenga hoja za kijinga jinga, jengeni hoja za hivi. Je, tunajikwamua vipi katika hii hali? Tunatokaje hapa? Hebu tengenezeni mada za hivyo. Tunatokaje katika hapa? Tunawasaidiaje hawa vijana sasa, kwa sababu wameshauliwa? Ndio tunawasaidiaje ili wao vijana wapatane na serikali? Sio mwashutumu tu, kwa sababu serikali itaishi vipi sasa? Kila siku wanasema tunatoka funga, tunatoka, utaishi. Lazima iwasikilize hawa vijana na maoni yao wanaotaka, wanataka katiba mpya. Hawataki upumbavu huu, hawataki mtu eti mbunge tunaletewa alafu mnapiga kula wenyewe. Tumeona yule mama anakula si hamsini na ngapi alfu anadumbukiza kwenye libox peke yake. Huu ndio upumbavu hatuutaki. Alafu hapa hayo unaona maneno nayoongea haya, eti mimi ni muhaini, eti nastahili kufa, mimi nastahili kutekwa. Yani ile nchi ni nchi moja ya kijinga kwa kweli, yani tumelea ujinga. Leo kiongozi wa nchi kama Msigwa jana kaenda kwenye show ya huyu mbunge feki Asha Baraka. Jana Msigwa kaenda kwenye show ya Asha Baraka, alafu anaamka asubuhi anaposti Watanzania kuleni starehe, wala wasiwasumbue hao majenzi. Kulikuwa kuna nini? Hawaonyeshi huku upande wa washabiki, anaonyesha tu pale katika viuno. Sasa hebu jiulize, mzungumzaji wa serikali bado anabishana na wananchi walio milioni 70. Kweli hapo kuna akili? Wewe mzungumzaji wa serikali unabishana na watu 70 milioni, eh? Milioni 70 unabishana nao wakati wameshakwambia kwamba sisi hatutaki show, mpaka wakili hawa tutasitatia adabu. Eti sasa hebu fikiria, badala atatue tatizo kama serikali, eti na yeye anaenda kuchamba, eti na yeye anaenda kuchamba. Yani hiyo inapishana nini na kunyanyua tu vidole juu? Kuleni nani? Inapishana nini na Khadija Kopa? Inapishana nini? Inapishana nini na Khadija Kopa au wale walioimbaga Zumbukuku? Si ndio hivyo hivyo? Wewe kiongozi mzungumzaji wa serikali unatoka eti wanajifanya si nini nini, hebu chezeni, kuleni maisha, pigeni show. Sasa hiyo inapishana nini na taarabu kangamoko? Hiyo si kangamoko. Huyo ni mzungumzaji wa serikali. Nimeona leo kwenye nani zake, ni mzungumzaji wa serikali. Hebu fikiria, mzungumzaji wa serikali anatoka kwenda kuchamba watu, kuchamba raia waliofiwa na watu 15,000, unaenda kuwachamba badala ya kuwafariji. Au piga kimya tu, piga kimya tu, liende hivyo hivyo tu, litakuja kuisha. Yaani hivi mimi nawaambieni, tukiiacha hii mijadala hivi bila kuiongea, tutakuwa tujawatendea haki waliokufa. Mimi nakwambia tuendeleeni tu kuongea, itakuja tu haki tutapata tu, lakini tusiache kwenye kuongea. Wametumia mbinu nyingi sana, wamekuja na mbinu ya kublock account ili haya mambo yasisikike, lakini ili wameona kama wanafeli. Kwa sababu gani? Wamewablock wale ambao wanajua wana majina majina, lakini wamejitokeza vijana wengi kama migomba imechipua. Hii na yenyewe imekuja kuwatisha. Sasa hizi kama naona kama wanaenda wanalegea sasa, kwamba sasa hawa watafanyaje? Wametumia mbinu ya kuua, piga bastola, watu hawatishiki. Wametumia mbinu ya kuteka kila siku, ile gazeti ziandike nani katekwa, katekwa Morogoro, katekwa vile. Watu hawaogopi, bado wapo pale pale, nondo ziko pale pale, watu ndio wanafungua akaunti. Sijui nini nini, kamatwa wale wa uhaini waliokamatwa ni kwa ajili ya kuwatisheni, watu wako pale pale. Kwa nini? Watu wameamua mabadiliko.
Watu wameamua mabadiliko. Zamani kweli tulikuwa tunaogopa, ukisikia umetekwa, kipindi anatekwa Mdude, tulikuwa tunaogopa kweli kweli, lakini saizi nani anaogopa? Hakuna anayeogopa saizi. Yani saizi kinachoelekea ni kutukubali tu, ni kutukubali tu, kwa sababu tuko milioni 70. Na kuna mjinga mmoja nimemsikia leo, samahani kidogo, nitatoka nje kidogo ya mada. Kuna mjinga nimemsikiliza leo anadai ile hotuba ya Heche kwamba huyu Heche anaongea kama nani na watu wenyewe alionao hawafiki hata milioni 6. Nikasema kumbe hawa wanafungua live sio wadadisi, sio wadadisi. Mwaka 2015 ushindani uliokuwepo wa Magufuli na Lowassa, na alipigwa Lowassa, yani aliibiwa kwa kifupi. Chadema walikuwa na kule milioni 9 na kitu, ambapo CCM mwenyewe kwa kauli yao wana wafuasi milioni 12. Kwa kauli yao wana wafuasi milioni 12. Chadema uchaguzi wa mwaka 2015 walikuwa na milioni 9, kitu kama hicho. Sasa fikirieni hapa, natokezea kwenye live mjinga mjinga anasema kwamba hata milioni 6 wafikishi. Sasa hao wana akili? Nikisema ni matondogoso mimi mtanilaumu. Nikisema ni matondogoso yani nilimdudu lisiokuwa na ubongo alafu linanuka. Hiyo hatuwezi kulaumiana. Kwa sasa hivi ukifanya tathmini, tuotoe mambo ya vyama, wananchi tu peke yake, asilimia 75 mpaka 80 wananchi wako upande wa hizi live. Comment zinaongea kwa mitandao yote, live zinaongea, kwa sababu ukiangalia asilimia hapa hapa tuna 640, alafu ukienda kule kwao kuna 40 60 au zingine mpaka 13. Hiyo ni tosha, ni mfano tosha hapo tu, yani kwamba asilimia nyingi ni ziko wapi? Yani hiyo ni mifano tosha. Sema tu sasa hivi imefikia stage kwamba ndio hivyo tunauliwa tu saizi, yani tumeshawazidi kila kitu. Mbinu wanaoweza saizi ni kutuua tu, yani watuue tu, lakini saizi asilimia zote tumeshikilia sisi, zote tumeshikilia sisi, kuanzia mitandao yote. Nenda YouTube, nenda Instagram, Facebook, TikTok, Clubhouse, sijui wapi. Sisi tu, sisi, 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 sisi. Comment mpaka msemaji wa serikali anafunga, Kikwete na alifunga comment, nani, yani wote wanafunga comment. Kwa nini mnafunga comment kama mnapendwa? Alafu kama kweli CCM ina wafuasi 32 na milioni, kwa nini wasiende kusapoti miziki ya nini ya Chadema, miziki ya wasanii? Kwa nini hawaendi? Ina maana ni uongo, hakuna kula zile. Ile na yenyewe ni picha tosha.
Ni feki kabisa, feki kabisa hiyo.
Hawa wanaopiga hatutaki maandamano hawatoshi kwenda kusapoti miziki, mbona hawaendi? Waende kwenye miziki, wako wangapi? Make wao ni kututukana tu, hawajibu hoja. Kwa mfano nikiwaambia tunataka maiti zile, sababu si zinaonekana, zilionekana satellite picha wakati zinafukuliwa, zimeonekana zinapozikwa, satellite za video zote zipo, CNN wameonyesha, watu wanaziomba maiti zao wakazike, waje na hoja wajibu. Je, zile ndo AI, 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 AI wapi bana? Wakati vitu vipo wazi, kuna satellite. Tukubaliane kwamba hoja hawawezi kuzijibu, hasa hizi hoja tatu nne naziacha. Katiba mpya tunataka, maiti za vijana ambazo hazijaonekana ziletwe. Hatujaona uchaguzi wa uhuru na haki, hatutaki urudiwe. Hatutambui serikali yoyote iliyopo madarakani kwa sababu hatujaichagua sisi wananchi, na iliapishwa kwa njia ya jeshi. Hivi vitu vine lazima vijadiliwe, na haya tusikubali tutoke kwenye reli, tusikubali kuletewa majizo, tusikubali sijui nini maji yamekatika, sijui nini, tusikae sana kwenye maji yamekatika, kwa sababu haya ni mambo yao. Sisi tupige nondo kwenye show, lazima tupige nondo jamani. Akija Nandy wapi, nendeni mkamtembelee pale. Show hatutaki kabisa. Bado tuko kwenye msiba mkubwa sana, na huu msiba ni lazima utakaa hata miaka 3 4. Hatuwezi kutoka kwenye reli mpaka tupewe kabisa kitu tunachokitaka, kwa sababu wale maiti walijitahidi sana kupigania haki yao, walijitahidi sana, walijitahidi sana kuchoma, kwa sababu walikuwa hawana bunduki, ilibidi watumie njia ya moto.
Wao wana bunduki, wale walitumia moto kama walivyotumia Nepal, kama walivyotumia Morocco, kama walivyotumia Peru. Iliweje Tanzania waliuliwa? Narudia, mbali na kuwaua wa barabarani, kwa nini mlikwenda kuua waliokuwa wanaangalia sinema ndani, waliokuwa wamekaa na wake zao, mpaka mmemchukua kijana aliyekuwa kwenye D2? Mmebeba mpaka kijana alikuwa kwenye D2. Wanaojua D2 mtanielewa. Mmebeba kijana yuko kwenye D2, hana hata haja ya maandamano, yuko kwenye D2 na mtu wake. Mmeenda kambeba, amevaa boxer, amevaa t-shirt. Yule anaweza akawahukumu, yule anaweza akawafunga. Mwandamanaji gani yuko na boxer afu hana hata viatu? Mmeenda kumbeba kijana wa watu yuko kwenye D2, hata hana mpango wa maandamano. Mmeenda kumbeba, alafu mnakuja kutuambia kwamba eti vijana ni wakorofi. Mwenyewe alikuwa amejifungia, eh? Alafu mnatuambia kwamba eti kwamba kwanza nimesikia ile siku ya tarehe 31 waliokufa wengi waliokuwa ndani ile siku ya tarehe 30 na tarehe 29, wale vijana wengi waliokuwa wana mitaani wengi walikuwa wanakimbia kimbia na nini, lakini ule usiku wake waliuliwa wengi waliokuwa ndani, mmojawapo mpaka yule mtangazaji wa Clouds, yule shehe, wale wengi walikuwa ndani tu, wale vile vibinti vilivyokuwa kameenda sijui kusaga vinatoka tu ndani, havijui kama mambo ya maandamano, wengi walikuwa wanauliwa wakiwa ndani. Sasa hao wapiga risasi walikuwa waangalia hata umri kweli, kwamba huyu wampiga kura huyo, kama vitoto vya miaka 2 wanatandika tu. Okay jamani, asanteni sana. Mimi nimemaliza jamani, mimi napigwa block sana. Hii mnaona hapa leo niko bubububu hapa.
Asante. Asante kaka Sama, nimeona kaka Twaha amekuja, ngoja nikupigie vinanda sana.
Asante.
Kaka Twaha, nina kitu kimoja katika maandamano yetu tunayoyataka Disemba 20 tarehe
Ila nitashuka kidogo, afu kuna mtu nataka nikatafute akaunti yangu, afu ndarudi, ndarudi.
aina. Aya, sawa. Aya, sawa. Thank you so much.
Okay.
Kaka Twaha, kuna jambo fulani ambalo nilikuwa nataka tuwekane wazi hapa ili Watanzania wengi wajue. Twaha, I hope upo na unasikia. Kuna ishu moja kuhusu kupata serikali ya mpito. Mimi binafsi nataka serikali ya mpito, lakini sina Watanzania wengi wanataka jeshi lichukue nchi, lakini mimi kama mimi, yani maoni yangu tofauti, pengine Watanzania wengine wakawa na maoni tofauti, lakini mimi binafsi sina imani na jeshi la Tanzania tena kwa sababu tarehe 29 jeshi halikuwa upande wetu, yani ndo wale wale walikuwa pale wakaondoka, tukapigwa risasi, tukauliwa, and then at the end of the day mkuu wao wa jeshi akaja kutuita waandamanaji ni wahalifu. Sasa tunaposema tunataka serikali ya mpito, hebu tuelimishe, kwa sababu pengine una ujuzi kidogo kwamba serikali ya mpito inaundwaje, kwa sababu kwa kawaida mimi yani na Watanzania baadhi ambao ama kuna wengine hawakuwahi fikiria, lakini naomba tulifikirie ili kwa upande mwingine kwamba tutaaminije jeshi ambalo jeshi halijawahi kusimama na sisi kwenye tarehe 29 na tarehe 30 kwamba wangeenda kupambana na wale askari wanaoua watu, lakini walitutenga tukauliwa. Mkuu wao akasema sisi ni wahalifu. Sasa sijui tunaaminije kwamba mwanajeshi tunayekuja kupewa kama atashikilia serikali ya mpito, tutamwamini vipi kwamba kweli atatupatia katiba mpya na ataongoza nchi kwa ustawi ambao hautakuwa wa kikandamizi? Ama kuna mchakato upi wa kuchagua serikali ya mpito wakati tunafanya uchaguzi? Yaani hivi ni vitu ambavyo kabla kuelekea tarehe 25 Disemba ambayo tumepanga ndo maandamano mapya, ni kwamba tujue, yani tufahamiane kwamba huu mchakato uko vipi. Kaka Twaha, na kuachia mic, alafu watu wengine Auntie G utaendelea kucontrol. Mimi nilikuwa tuna hilo swali tuwekane wazi hapa tulijadili, alafu pia nyundo za sasa hivi ni mikakati ya maandamano mengine ya tarehe 25 Disemba hivyo. So niachie mic kwa Kaka Twaha.
Aya, dakika sekunde moja. Tumfollow Trump jamani, tumfollow Trump, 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 tumfollow Trump. Tumfollow Trump bado hajatimiza idadi. Tumfollow Trump. Alafu wewe unaweka makopa ya njano, tafadhali weka kopa nyekundu. Kopa ni nyekundu. Njano hiyo vipi? Tafadhali weka kopa nyekundu.
Kakatwa kama unaweza chukua.
Kakatwa, endelea.
Asante, bila shaka nasikika vizuri.
Ya, unasikika vizuri.
C6 kagonjwa kakweka kikombe sio kazuri.
Okay.
Jamani, tujitahidi tusiweke vikombe tukiwa live, tujitahidi tusiweke vikombe kabisa.
Unagonjwa la kuweka kikombe.
Alafu watu follow Trump, follow kina veteran wanafungua live, follow wote hawa maguest wako hapa. Auntie Gia na I think ndo wanaaminika kwamba wanafungua live zenye kuhamasisha maandamano ambayo yanaendana kabisa na maandamano ambayo yamepangwa. Kwa hiyo follow watu ambao wamepanda hapa, pongezeni nguvu kwa Trump, kwa veteran 6, C6. Tumwachie mic Kakatwa. Auntie G, chukua usukani wa dialogue.
Okay. Ngoja nijibu swali ambavyo kama ambavyo mmeniuliza, lakini pia kabla ya kujibu nitazungumza mambo machache kuhusu kumekuwa kuna narrative kubwa sana kuhusiana na jeshi la wananchi. Kwanza mnapaswa kuelewa sio kila mtu aliyopo ndani ya jeshi anaiunga mkono CCM moja kwa moja. Hiyo nakataa kwa sababu kuna mtu alijitokeza alizungumza vizuri. Tesha ni mwanajeshi kama ambavyo wanajeshi wanapaswa kuwa. Sasa ukilituhumu jeshi zima kwa kauli ya mkuu wa majeshi, kwa sababu serikali ya CCM inahonga watu wachache tu, haiongi kila mtu. Inaweza kamuonga IGP, kamuonga mkuu wa majeshi na wale makapteni na makamishna wakubwa wa jeshi, lakini kuna wanajeshi wananchi, ndugu zetu, ni wanaharakati wanaipenda nchi yao vizuri tu, na siku zote ndani ya jeshi wanaochukua nchi sio kwamba unaweza kumchukua mtu kama Mkunda ndio amepindua serikali. Ni kama akina Tesha, watu wenye vyeo vya kawaida tu, akina Tesha, makapteni wakuu wa vikosi mbalimbali, wanaweza wakafanya maamuzi mazuri juu ya nchi yao. Kwa hiyo mimi siwezi nikaungana na mtu yoyote kulituhumu jeshi zima, tutakuwa tunawakosea wengine watu wenye utimamu ndani ya jeshi. Hilo la kwanza. La pili, tunaposema tunahitaji serikali ya mpito, wananchi, ukisoma ibara ya mimi nafuata sana katiba. Ukisoma katiba ibara ya 8 nasema mamlaka yatatoka kwa wananchi. Yaani sisi wananchi ndio wenye nchi hii. Tanzania ni ya wananchi. Wale viongozi wote ambao wanaongoza wanatokana na sisi, yani sisi ndio mabosi zao. Lakini sasa hivi imekuwa ngumu mtu tukizungumza kwamba hii nchi ni ya wananchi, hawaelewi kwa sababu wanaona kuna mawaziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna maafisa tarafa, kuna watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa. Hawa watu wamegeuka mabosi, wanaoelekeza wananchi kila kitu. Wananchi hawana hata uwezo wa kuchagua mwenyekiti wa serikali ya kijiji, hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa kitongoji. CCM na serikali wanakuwekea mtu madarakani. Hiyo ndio shida ya wananchi, wanashindwa kuijua nguvu yao iko wapi. Sasa sisi wananchi, hii nchi ni ya kwetu kwa mujibu wa katiba, na kiongozi yoyote ambaye ataongoza atatokana na sisi kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo sisi endapo maandamano ya wananchi yakifanikiwa, wananchi wakishafanikiwa, wananchi watatoka. Mfano kama tutakuja kwenye mjadala kama hii, tunataka nani kwa muda aongoze nchi. Nepal walimweka baada ya kufanya maandamano yao kupindua serikali, waliamua nani aongoze serikali, mtu ambaye wanamwamini kwamba huyu akikaa pale, huyu sisi wananchi tunamwamini ataongoza nchi kwa kipindi cha mpito. Baada ya hapo ndani ya muda kadhaa, ndani ya miezi 6, ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi 3 tutaandika katiba mpya. Ndani ya miezi 6 tutaenda kufanya uchaguzi mpya ulio huru na haki, wananchi wanakuwa wanaishi kwa amani, kwa sababu wanaweza ukategemea sana jeshi. Jeshi si serikali, kwa nini serikali sio kufanyia uhuni tu, ukasema wala sisi tunaandamana, jeshi lichukue nchi, serikali ukatengeneza kikundi chao cha jeshi ukajifanya kama wamefanya uasi, mwisho wa siku mnakuta mmeingia kwenye huo mtego. Lakini wananchi tukishafanya maamuzi yetu sisi kama wananchi, tunaweza tukaielekeza Sisi wenyewe tukatoa maoni, nani tuna kutoka kwenye mioyo yetu kabisa tunahisi anaweza akatuvusha katika kipindi cha mpito. Sisi akiwa mtu akiwa jaji, akiwa ni mwanaharakati, akiwa mtu yote ambaye tunamwamini, bwana, sasa hivi tunahisi hapa tulipofikia mtu fulani anaweza akatuvusha, atatuvusha. Lakini cha kwanza ni mapambano, tunahitaji numbers. Tukisha kuwa wengi wa kutosha pale Dar es Salaam, kila kitu kitaenda sawa, kwa sababu serikali yoyote huwa inapiga magoti. Yani hatutakuja kujiuliza tukishafanikisha jambo letu nani atashika. Yani automatic tu, hata mtu ambaye alikuwa analindwa kiasi gani, lakini maji yakishafika shingoni huwa haina namna. Wananchi wakishaamua katika nchi yoyote, serikali yoyote haina namna, wananchi huwa wanashinda tu. Kwa hiyo cha msingi ni numbers, watu watoke wa kutosha. Hakuna mtu wa kumwakilisha mtu mwingine. Yaani sisi hatumwakilishi mtu yoyote, nchi ni ya kwetu. Kuna watu wamezika ndugu zao, kuna watu wanauguza majeraha ya watoto wao, kuna watu wampoteza mtoto. Kuna mtoto kwenye maandamano tarehe 29 aliuawa akiwa nyumbani, mtoto mchanga, sio ana miezi 3, yule mtoto mdogo yule alipigwa risasi. Mama kama alijifungua kwa operation, sidhani hata kama kidonda kilikuwa kimekuwa kimeshapona. Machungu na maumivu ni makubwa sana. Kuna watu wanatafuta miili ya wapendwa wao zaidi hata 8,000 hawajazika watoto wao. Hii ni nchi. Sidhani kama watu kama hawa ukiwaambia wachague kati ya Christmas na kuwapigania ndugu zao ambao hawajui miili yao ilipo, sidhani kama watachagua kula ubwabwa. Hawezi kuchagua kula ubwabwa. Tunahitaji tupate Tanzania yenye heri, Tanzania yenye amani, Tanzania yenye neema, Tanzania yenye upendo, Tanzania yenye umoja. Hiyo Tanzania hatuwezi tukapewa mezani kwenye kisosi. Hii Tanzania hiyo tutaipigania kwa gharama kubwa sana. Wapo waliolipa gharama, tumezalaulika sana. Walitegemea wakifanya hicho kifanya tarehe 29, utekaji na kila kitu, walitegemea hakutakuwa na mtu yoyote atakuja kuinua kinywa na kuzungumza. Walitaka wafute kabisa wanaharakati, wafute kabisa wasema ukweli. Lakini Mungu ametuinua, Mungu ametulinda, Mungu ameinua watu ambao hawakutegemea kama wanakuja kusema. Kuna watu wana sauti kubwa wakisema leo kuliko hata wanasiasa wa miaka yote. Kuna watu wanaweza wakasema leo wanasikilizwa na watu wengi kuliko hata wanasiasa ambao waliwatengeneza kwa ajili ya kuilinda serikali. Kwa hiyo sisi kikubwa tusiwaze itakuwa kikubwa, sisi tuwaze watu watoke. Mambo mengine yani nchi hii ya kwetu tu, mbona hii? Yani mambo mengine atakuja tu yenyewe. Kikubwa twende. Kikubwa twende, kikubwa twende. Wakishasikia tunapanga sana, sijui tufanye nini ili aje ashike nani, twende. Tukishafanikiwa tuko pale Dar es Salaam, haitembeki, Mwanza haitembei, Mbeya haitembei, Iringa haitembei. Tutapata haki. Sisi hatuko hapa kupindua serikali. Hatuko hapa kupindua serikali. Maneno ya hovyo kabisa na chuki za kipuuzi. Hata usalama wa taifa, polisi, wanajeshi, washaulini watawala. Sisi hatuko hapa kupindua serikali. Kwani sisi tunadai nini? Yaani kudai katiba mpya ni kosa gani? Yaani sisi kudai katiba mpya kwa maneno tunakosa gani? Sisi kutaka uchaguzi uwe huru na haki ni kosa? Kutaka tume huru ya uchaguzi ni kosa? Kwa sababu kila mwaka tumezika, kila mwaka watu wanakufa kwenye uchaguzi. Sio mwaka 2029 tu, hii imevunja rekodi ya chaguzi zote. Watu wamekufa 95 kwa Mrema, watu wamekufa 2000, 2005, 2010, 2015, 2020, watu wamekufa 2025 pia. Watu wamekufa kwenye uchaguzi. Hata uchaguzi wa mwaka jana wa serikali ya mtaa, kijiji na vitongoji, mtu amepigwa risasi 4 kule wapi Manyoni, mtu amekufa Ukonga Dar es Salaam, mtu amekufa Tunduma kwa sababu ya uchaguzi. Yani wa kuchagua mwenyekiti wa mtaa, kijiji na kitongoji, watu wanakufa kwa sababu uchaguzi sio huru na haki. Sasa sisi tukipigania tume huru ya uchaguzi tunakosa gani? Kupigania tume huru ya uchaguzi tunakosa gani? Sisi tunapigania uwezo, yani sisi leo hii tunapigania tuweze kumchagua mwenyekiti. Ukisoma katiba, mwenyekiti huyu wa kijiji, yani kazi yake yeye ni kuongoza watu kwenye kijiji, kwenye mtaa na kitongoji. Kazi yake ni kusoma mapato na matumizi. Kazi yake wananchi kwenye mtaa wako hapo unapoishi, unapita wewe ushirikiane na mwenyekiti, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kama kuna vibaka, sijui kama kuna takataka, namna gani ya kujiendesha kwenye mtaa wenu, inabidi mchague mtu ambaye mnamwamini, mtu ambaye atawaita kwenye kikao, mtaenda. Lakini hata serikali ya CCM, hata uwezo wa kukupatia wewe mwananchi uwezo wa kumchagua mwenyekiti wa mtaa hatupewi.
Hizi dharau, hizi dharau, hizi dharau hizi hatuwezi hizi. Hizi dharau hizi hapana, hizi dharau. Hii nchi ni ya kwetu bwana. Hizi dharau, mwenyekiti wa mtaa si tushinde kuchagua mwenyekiti wa kitongoji, yani mwenyekiti wa mtaa tuchaguliwe, tuteuliwe. Ifike stage diwani watuteuliwe, tuteuliwe diwani, tuteuliwe mbunge, tuteuliwe rais. Hapana, hii haiwezi kuwa nchi. Hiki ni kikundi cha wauni wachache, ni kikundi cha wauni ambacho wameamua kukalia viti vya serikali. Hiyo hatutaki. Sasa na ili mjue hatutaki, mmeshaua watu wengi sana, mmeshateka watu wengi sana, haijawasaidia na mjaanza leo wala jana. Hatuwezi tukaishi kwenye nchi ambayo ripoti ya CAG kila mwaka inasoma mabilioni ya fedha yanaliwa. Vijana wamesoma vyuo vikuu, wazazi wao wameuza ng'ombe, mahindi na matikiti na nyanya chungu, wamesomesha watoto, wana digrii wako mtaani, wanaishi hapo mtaani. Yaani hapo mtaani ambapo kijana mwalimu mwenye digrii anakaa, shule haina walimu, shule ina walimu watatu, wanafunzi zaidi ya 2000. Serikali inashindwa kuajiri mwalimu akafundishe. Hii nchi sio, hii nchi hatuwezi kuishi nchi kama hiyo. Kwa hiyo sisi tunasema wa kuongoza serikali atapatikana. Tutapata katiba mpya, tutapata katiba mpya. Katiba mpya ndio kila kitu, yani matatizo yote ya wakulima, wafugaji, matatizo ya ardhi, matatizo ya ajira, matatizo ya afya yanatokana na katiba. Tukishapata katiba bora, yule rais mwenye mamlaka makubwa, rais wa Tanzania anateua watu zaidi ya 2000. Anateua wakuu wa mikoa nchi nzima, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, anateua si wenye viti wa bodi, sometime mpaka mwenyekiti wa vikoba huko anateua rais. Huyo rais gani huyo? Yeye rais ni Mungu. Alafu huyo rais ambaye anateua kila mtu, huyo mtu akishateuliwa na rais anaanza kumpamba yeye. Huyo anampamba, kazi yake ni kumpamba rais tu. Ukienda sisi, we hapo kwenye jimbo lako na mbunge, lakini hapo kwenye jimbo lako mtu mwenye nguvu hapo ni mkuu wa wilaya. Yani huyo mkuu wa wilaya anaweza akamwelekeza polisi amkamate mbunge ambao umemchagua, akamkamata diwani, akamkamata mbunge, akamkamata mwenyekiti. Yani wale watu ambao wamechaguliwa na wananchi hawana nguvu, ni boshen tu hapa Tanzania. Ukienda huko mkoani unakutana na mkuu wa wilaya, anaweza kuelekeza polisi muda wote wafanye chochote kile. Unakutana na OCD. Nyinyi polisi mnadharaulika sana. Sisi polisi tuwasaidieje? Yaani nyinyi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania, sisi tuwasaidie nini? OCD, umeenda chuo cha polisi, umesoma, umepiga kwata, umegalagazwa, umefanya mafunzo, umeiva, lakini anakuja mkuu wa wilaya hajapitia hata mgambo. Mfano kama Jokate alikuwa mkuu wa wilaya, anaenda kumwamrisha OCD. OCD anampigia saluti huyu nani mkuu wa wilaya, hana hata mafunzo hata ya mgambo hana, ila ndio anamuendesha, anamwamrisha, anampatia amri ya ana control bunduki. Hizi si dharau hizi? Sasa nyinyi ndugu zangu, mna maana gani kwenye nchi kama ya Tanzania? Maana sisi tukasema wananchi tukipata katiba mpya, mkuu wa wilaya ana kazi gani? Wewe ukifikiria mkuu wa wilaya, futilia mbali vyeo vya wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, vyeo vyote ambavyo havina msingi mbele wala nyuma, futilia mbali. We mimi nipo kwenye mtaa wangu, kijiji changu, kitongoji changu, unaniletea mtendaji. Mtendaji wa nini? Sisi tuna mwenyekiti wetu wa mtaa, anajua tamaduni zetu, anajua tunapenda nini, anajua tabia zetu, tumemchagua sisi wenyewe, tunataka atuongoze. Mtendaji wa nini kwenye kijiji na mtaa? Anakuja kufanya nini? Haya, Tanga kule Mwanza ni wavuvi. Unamchukua mkuu wa wilaya Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, unampeleka Mwanza kwa wavuvi, hajui historia yote ya nyavu, hajui historia ya ziwa, anakwenda kucontrol. Akifika kule na choma nyavu za wafuga, za wavuvi, choma sijui ng'ombe Wasukuma kazi yao ni kufuga ng'ombe. Anafika kule anaanza kuwapangia, mwisho kufuga ng'ombe watano. Pumbavu kabisa wewe. Tunataka nchi hii sisi tuiendeshe, tunajua tamaduni zetu. Ndugu zangu, msikate tamaa, msikate tamaa, msiogope, msiingie katika mkenge wote wa kujibizana sisi kwa sisi. Tusonge mbele, tufocus, tutashinda, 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 tutashinda na tutaikomboa nchi yetu ya Tanzania. Hatuko hapa kufanya mapinduzi, tunataka tupate sheria. Mtoto wangu mimi Mwaipaya, mtoto wako wewe ambao unanisikiliza, kesho na kesho kutwa aje aishi kwenye nchi yenye demokrasia, nchi ambayo inaheshimu haki za binadamu, nchi ambayo mtu mmoja akipotea, binadamu mmoja akitekwa au akipotezwa, kama ni polisi wa eneo hilo atawajibika, kama ni rais atawajibika, Kama ni waziri wa ulinzi atawajibika. Mtu akiwajibika, mtu akipata shida kwenye kituo cha polisi, kama mkuu wa kituo cha polisi atawajibika, kama sijui OCCID atawajibika. Tukiwa tuna nchi ya watu ambao wanawajibika, viongozi watatuheshimu sisi wananchi, kwa sababu wanajua nikienda kinyume na matakwa ya wananchi nitawajibishwa. Sasa hivi watu wanakufa, rais yupo, usalama wa taifa wapo, watu wanapotezwa, IGP yupo, usalama wa mkuu wa majeshi yupo, usalama wa taifa, mkurugenzi wa usalama wa taifa yupo. Hakuna hata mmoja ambaye anachukuliwa hatua. Hiyo haiwezi kuwa nchi, hiyo haiwezi kuwa nchi. Tunatafuta haki ya kujilinda sisi wananchi, na hakuna jeshi, hakuna magereza, hakuna mahakama ambayo iliwahi kushindana na wananchi ikashinda. Wananchi tuna nguvu ya kutosha. Acha kutembea kinyonge, acha kutembea kinyonge, acha kupiga magoti kwa watu ambao wanakutesa. Sisi ndio wenye nchi, nchi hii ni ya kwetu. Mwalimu Nyerere alisema nahitaji huu unamaliza na hosia wa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alisema nahitaji kizazi jeuri, waasi dhidi ya mfumo kandamizi. Kizazi hicho ni sisi hapa, kizazi jeuri na waasi dhidi ya mfumo kandamizi. Mwalimu Nyerere alitaka vijana jeuri, jasiri na waasi dhidi ya mfumo kandamizi, au vijana ambao aliwataja Mwalimu Nyerere. Ukiangalia CCM mnanukuu vifungu vingi sana vya Mwalimu Nyerere. Sisi tunanukuu kifungu hiki kwamba Mwalimu Nyerere alisema anataka vijana jasiri, waasi dhidi ya mfumo kandamizi. Au vijana ni sisi, au vijana ni sisi. Tunataka tutakuwa waasi na majasiri dhidi ya mfumo kandamizi kama ambavyo Mwalimu Nyerere alitaka kizazi hicho kiisaidie nchi. Kwa hiyo Dayoni na watu wote ambao mnanisikiliza, tuko hapa kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu ya Tanzania. Hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kuacha, hatuwezi kuogopa mpaka tutakapopata haki yetu ya msingi. Asanteni sana, msijisikie wanyonge, msirudi nyuma, msikate tamaa, songeni mbele. Tutashinda, tutashinda, tutakesha siku ya tarehe 24, tutatoka siku ya tarehe 25 mpaka tutakapopata haki ya ndugu zetu, ambayo haki hiyo inataka kuminywa na wachache. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante kaka Twaha sana, asante.
Naomba kuongea.
Naomba nimkaribishe Trump alafu then veteran C6. Afu pia ningependa nipandishe mtu ambaye atakuwa ndo key holder wa haya key speaker wa haya mazungumzo ambaye angekuwa Auntie G, tukiwa tunamsubiri Sama. Ngoja nimpandishe pia Mtanzania. Mi waga sio key speaker, mi waga ni debater, mi napenda kudebate, lakini kuongoza debate waga ndo kitu kimoja ambacho mi nashindwa kabisa. So ningependa kusema kwamba sasa hivi tuna wiki chache ama tuna siku chache mpaka tarehe 25, na mimi mwenyewe nimeona nitajicho kwa sababu nina tablet, nitakuwa nafungua hii live, alafu ningependa watu ambao ni baadhi ya moderator mnakuwa mnaingia alafu mnaicontrol live, mi hata nikiwa niko kazini it just go on and ikishushwa mtu ananiandikia message nikiwa kazini naipandisha na kazini, yani mpaka kieleweke. So from now na ningependa kusikia strategy ambazo mmeziona nyie Gen Z na vijana na Watanzania kwa ujumla tunafanyaje tarehe 24 usiku, kwa sababu nimeona watu wanasema maandamano yanaanza tarehe 24 usiku alafu yanaamkia tarehe 25 asubuhi non stop. Sasa ningependa tujadili tuwe wote tuwe tunaongea again, tuongee lugha moja zinazofanana. Maandamano yanaanza tarehe fulani usiku wa kuamkia tarehe 25. Hakuna kutaja location, hakuna kutaja maandamano ni kama ya tarehe 29. Maandamano yanaanza pale mnapotoka. Kingine, boycott wasanii. Yaani acheni kusupport wasanii sasa hivi, wanataka kuuza show za Disemba. Acheni kusupport wasanii, boycott wasanii. Yaani kwanza hata ikiwezekana kwenye hizo show zao mnaenda na mnalazimisha kuingia bure. That's the point, kwa sababu wamekataa kutusemea ishu zinazotuumiza sisi kwenye jamii, na sasa ni sisi kuwaonyesha kwamba hivi vitu vinatuumiza sisi. Sasa ningependa nimwachie Trump, alafu aje si veteran C6, alafu naomba nani, natamani Sama arudi ili nimwachie awe nini inaitwa key speaker wa hii ama Aunty G, kwa sababu vijana mna nguvu kubwa, yani mi nakuwa overwhelmed, yani mna nguvu kubwa na natamani nguvu ikue kwenye ground pia, yani iwe the same jinsi tunavyofanya kwenye TikTok na kwenye ground iwe the same. Cha kukumbusha zile live za mamluki kule, wakianza kuongea masuala ya kuja kutuvamia huku, naomba mwende mpeleke nguvu, block, report, washushiwe na wao, yani tuwaonjeshe dawa wanaotupa sisi na wao wakafeel the same way. Kama wana respect right of speech na right of expression, watuache bila kutu report na sisi tutawaachia live zao bila kuturipoti. Na sisi hatuendi kule kwenda kuwabugdhi, wako kule na watu wao, ndio wanafanya vitu vyao. Hiyo ni right yao kama Watanzania, na hii ni right yetu kama Watanzania kudai haki zetu za msingi kama Watanzania na kama vijana wa Tanzania na kama wanawake wa Tanzania, kama watoto wa Tanzania. Kwa hiyo everyone aplay timu zake, yani kila mtu acheze ama apambane vita vyake, period. So wakiwa wanatuingia hapa na kule wakifungua, kama wanatuma watu waje waturipoti, na kule nendeni mkaripoti akaunti zao zishushwe, live zao zishushwe. So Trump karibu, and then veteran hiyo yenyewe ndo mtasemeshana hapo. Ukimaliza unamwachia Mike, veteran C6, alafu muendelee. Alafu kitu kingine nimeona comment nyingi za mimi jamani, achaneni na personal life yangu ni tough, yani achaneni nayo kabisa. Movement yoyote ni watu. Tukianza kusema huyu asiongee, huyu asifanye hivi kwa sababu huyu yuko hivi yuko hivi, tuachane na huo ujinga, hatutafika. Movement ni watu, we need people as much as we can.
Hajakufa Samia.
Wale malaya, watu gani, sijui mavitu gani, we need people as we can.
Alikuwa sambaza hivyo jana. Hajakufa shango kwa mazishi ya yule nani yule mkubwa sijui nini Hamisi.
Movement ni watu. Narudia, kwenye philosophy inasema movement yoyote ya nchi ya mabadiliko inahitaji watu.
Eh, watu nao wazee hamtaki Samia basi.
That's the only time tunaweka difference zetu pembeni. Tukisema eti veteran sijui yuko hivi hatumtaki huyu Trump yuko hivi asiseme, tunajirudisha nyuma sisi wenyewe. Alafu personal conflict za sisi kwa sisi zisiruhusiwe kwenye hizi movement. Jamani wa Tanzania, ni muda wa kuweka tofauti zetu za kitamaduni na za kidini. Tuliweza kwenye za kidini, sasa za kitamaduni pia tumeweza, basi hata za kitabia tuziweke chini tu. Mbaya wetu ni serikali na wanatumia weakness yetu kutusambaratisha sisi kwa sisi. Tusikubali kuwekana chini kwa sababu ya utofauti wetu wa kiitikadi, wa kidini, wa kitamaduni, wa kitabia. Movement ni watu. Movement ni watu. Mimi sitaki niwe kwenye rekodi kwamba huyu alikuwa mpambanaji ndio maana Tanzania imepata uhuru. Sitaki, ninachotaka ni kwamba hii nchi ikombolewe kwa njia yoyote. Yaani hata sasa hivi wakisema veteran ndo alifanya hii movement, mimi ni shangwe tu, nitapiga makofi ili mradi tumetimiza wajibu ambao tulikuwa tunakipigania. Haya maswala ya wewe sijui ni malaya usifanye hivi, wewe sijui ni msenge usifanye, tutarudi nyuma, na ndo wanachokitumia kuturudisha nyuma. Nawaambia ukweli, ndio wanachokitumia kuturudisha nyuma. Mimi ishu zangu haziinfect mtu yoyote, hazikuinfect wewe veteran. Ishu yangu mimi hazimuinfect Trump, Jacqueline ama Mtanzania. Ishu zangu ni ishu zangu. Nitakuja kufa nitaenda kumjibu kwa Mungu wangu huko. Wewe hapo, mimi ishu yangu haijakukatia maji, ishu yangu haijaua wale watu, ishu yangu yani, tuondoe utofauti zetu ambazo hazi make sense. Kikubwa hapa, the big fish to fry ni serikali. Hakuna malaya alienda akapiga watu bastola. Hakuna malaya alisema kwamba huyu atekwe. Hakuna mtu yani, kinachofanyika hapa ni kwamba wanatafuta weakness point yetu. Sasa na sisi tukizama kwenye ile weakness point kama Watanzania hatutaendelea. Na waomba hivi, huu ni muda wa kuziba masikio. Ukisikia mtu huyu mtu ni fulani yuko hivi, msimfuatize, ziba masikio. Mimi sitaki niwe kwenye kitabu, sitaki kuwa kama Bibi Titi ama sijui nani, sijui useme hawa watu, yani wale ambao wanaonekana ndio movement ni ya kwao ni sawa. Yani hata kama usikue kwenye movement ya ukombozi, ukisema unataka uje uwe kama mmoja wa mashujaa waliokomboa nchi, kemea hiyo roho, ni mbaya, hiyo ni roho ya ubinafsi. Hata kama usipokuwa kwenye orodha ya watu waliopigania nchi ni sawa, lakini bora tumeweza kufanikisha tulichokuwa tunakipigania.
Jana ukapolea jana.
Period. Karibu Trump, and then mtagawana mic, alafu naomba nimpandishe key speaker and then mimi nijimute.
Unalipa bao mbili on goal.
Asante, naomba mpandishe Nkobe ako hapo chini pia, kabla niendelee.
Moja ndio yako wenyewe.
Nkobe ako hapo pia, naomba kupanda.
Wao wakipata mbili, noma.
Sana sana dada yangu, kwa hekima, mambo ya hekima sana kabisa, umeongea kwa hekima kubwa sana, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yani wanaona kwa haya bwana, kwa pointi moja hapa wacha tuwape ushindi.
Mimi ni dakika 3 tu, naomba pia nimsalimie kaka Veteran na kuona kaka Veteran 6, Mungu akubariki.
Tena jina la mjamaa ni ule ule la player yenu.
Naomba niende kwenye pointi zangu tatu.
Ona
Pointi zangu tatu. Tatu.
ushajiona waenda relegation wala na
Namba 1. Naomba, kuna kijana mmoja ameniposti pale Facebook na ametagi polisi ya kwamba waje kunikamata kwa sababu ya kusimamia haki.
ngapi ngapi.
Huyu kijana wa UV6, UVCCM ametagi polisi waje kunikamata. Mimi naambia hivi, njoni munikamate, kwa sababu haya ambayo tunayaongea ni ya haki na ya wazi. Hakuna asiyejua kwamba nyinyi ni wauaji, hakuna asiyejua kwamba nyinyi polisi ni wabakaji, hakuna asiyejua nyinyi polisi ni watekaji. Hilo lipo na lipo wazi, dunia inajua, Watanzania tunajua. Kwa hivyo huyu kijana nimemhurumia kwa sababu gani? Naomba nimpatie kwa sababu nimemhurumia. Kwa nini namhurumia? Kwa nini namuonea huruma? Namba 1, CCM hawana rafiki. Wale mkurekodi mrekodi. CCM hawana rafiki. CCM hawana rafiki. Ni mfano wa kununua tissue dukani na uende chooni ukapanguzia choo ukatupa pale chooni. Hao ndio CCM. Hao ndio CCM. Umenunua tissue kwa hela zako, umeenda chooni, umemaliza haja yako, umetupa pale chooni, umejipanguza pale, baadaye umeitupa pale chooni ile tissue. Sasa hao ndio CCM. Hao ndio CCM. Ninarudi hivyo, wewe kijana ambao umenipost na wewe ni kijana mdogo sana. Wewe ni kijana mdogo sana. Lakini naomba nikwambie, CCM watakutoa. Mimi nitakufa. Mimi nitakufa kwa sababu nilisimamia haki. Umewaita polisi waje kunikamata waniteke. Na mbaya zaidi, nikasoma comment section. Wanasema huyu Trump ni mwanawari, ni mrembo sana. Ana sura ya urembo jamani. Polisi mmechelewa kumpelekea upwiru, kumpelekea moto. Mimi wananiita mrembo. Mimi wananiita mrembo. Mimi ina maana kumbe jeshi la polisi kweli linapelekea wanaume moto. Mimi naitwa mrembo kweli kwa sura yangu ya ajabu. Mimi naitwa mrembo. Jambo la kushangaza ndugu zangu. Jambo la kusikitisha ndugu zangu, ya kwamba polisi wanawapelekeaga wanaume moto. Leo ndio nimejifunza. Kumbe wananitafuta kwa lengo la kunipelekea moto mimi kwa sura yangu hii ya wasira. Sura ilivyo ajabu, sura ilivyo ajabu. Sasa hapo ndipo mjifunze ndugu wa Tanzania. Tuna jeshi la aina gani? Tuna watu aina gani? Na tuna kikundi cha aina gani? Wewe kijana, naomba nikusaidie. Hao polisi wanakutumia. Hao polisi wanakutumia. Mwisho wa siku mimi nitakufa. Nitakufa. Mimi siogopi kufa. Labda mimi nao huruma tu ni familia yangu tu na mke wangu na watoto wangu. Hata mke sina huruma naye, hata mwanamke wangu sina huruma, maana mke wangu anaweza olewa. Watoto wangu tu ndio anaweza kuwa na huruma nao, maana hao ni vijana wangu wawili. Hao tu ndio anaweza, lakini kuhusu mimi kufa, siogopi kufa kwa kutetea haki na nitasema naichukia CCM, naichukia CCM, naichukia CCM, I hate CCM. Naichukia. Mume watu 10,000. Mume wao watu 10,000 niwapende. Mimi nitakufa, lakini sauti yangu itazidi kuzungumza. Sauti yangu itazidi kunena. Sauti yangu itazidi kuzungumza kwamba nilisimamia haki. Nilisimamia haki. Nilitetea haki. Siogopi kufa. Na mimi naomba niwaambie hivi. Mliwaua vijana 10,000, watoto 10,000, mimi mmoja sio shida. Na nyinyi ambao mnanisikiliza Tanzania, pazeni sauti. Ni mnataka mniambie kwamba mumesahau Humphrey Polepole kwa haraka hivi? Kwa sababu nimejaribu kuingia kwenye mtandao wa kijamii, hakuna Mtanzania tena anayemposti Humphrey Polepole. Hakuna kijana tena anayemposti Gwajima. Hakuna kijana anayemposti Mdude. Hayupo mtu yoyote. Hayupo mtu yoyote anayemposti Mdude. Ina maana mmesahau sauti ambazo ni za haki, mnazisahau kwa haraka hivyo. Sauti za haki mnazisahau. Watanzania nauliza hivi, sauti za haki mnazisahau?
Leo hii mimi mnafanya hata watu ambao wanazungumza kwa haki wataogopa kuzungumza, maana Watanzania hawapazi sauti, maana Watanzania hawaongei, maana Watanzania hawazungumzi. Ina maana sauti za haki zitazidi kunyamaza, kwa sababu wanaona kwamba Watanzania hata tukiwapigania hawatusikilizi na wapo upande wetu. Ninaomba tukimaliza mazungumzo haya, kila Mtanzania aposti Humphrey Polepole, kila Mtanzania aposti Mdude, kila Mtanzania aposti Gwajima, kila Mtanzania mposti. Kwa nini? Hao ni watu ambao wamesimamia haki. Leo hii mimi nikitekwa, kama hao ambao wametekwa tumewasahau kwa haraka hivi, sembuse mimi mtoto wa maskini. Watanzania tukubali tupate sauti zetu kama Wakenya, tupate sauti zetu kama nchi ambazo zimeendelea. Tuache kubeti Simba na Yanga, tuache ushabiki, tuamke. Na mimi naomba niwaambie nikimalizia, naomba niambie kijana, kama CCM walikuwa na uwezo wa kumteka balozi, kumbuka Humphrey Polepole ni mwana CCM toka akiwa mdogo, mama yake CCM, baba yake CCM, wamemtengeneza yeye, wamemlea yeye, wamemkuza. Hao CCM wamemkuza yeye. Sembuse wewe kijana mpumbavu ambaye umezaliwa leo huyu VCCM, ambaye baba yako ni maskini, hata hana baiskeli, hata pakulala hana. Wewe mwenyewe hata una nyumba pakulala, unalala kwa shida, kitanda kinalialia choko choko. Kitanda kinalia choko choko. Wewe sembuse wewe. Sembuse wewe, kama balozi anatekwa, analipwa milioni 700 kwa mwaka, sembuse wewe ambaye mshahara wako wenyewe ni 50,000. Sembuse wewe, UVCCM watakutumia vibaya. Na sisi ambao mnasema tufe, tutakufa. Lakini nye, sisi tutakufa kwa sababu tulisimamia haki. Lakini nye, mtakufa kama umbwa. Mtakufa kifo cha aibu. Maana CCM hawana mwema, CCM hawana jema. Mimi naambieni ukweli, CCM hawana jema. Nawaambieni ukweli, CCM hawana jema, hawana mwema. Watakutumia, mwisho wa siku watakutupa kama takataka. Mwisho wa siku watakutupa kama umbwa. Mwisho wa siku watakutupa, watakuwa kama umbwa. Wamemkamata balozi wa Cuba. Wewe ni nani ambaye hata babako hata no, ni babako ni mwenyekiti wa kijiji, babako tu ni kiongozi tu. Sikiliza, huyu ni balozi wa Cuba. Tunaongelea balozi wa Cuba, sio balozi baba yako ambaye anaombaomba pale mitaani tu kwamba hela za michango. Akiwa amepata cheo kikubwa sana, apate cheo kikubwa sana cha mazishi. Unanielewa vizuri? Sio hicho cheo. Tunaongelea cheo cha balozi wa Cuba anayelipwa bilioni milioni 700 kwa mwaka. Sio baba yako mwenye anatembea tembea tu hana hata viatu. Wewe UVCCM sikiliza, hatuogopi. Tutapambana kwa taifa letu, tutapambana taifa letu. Leo hii tazama, mimi nimezaliwa mkoa wa Mara. Hii ni damu ya Kikuria inazungumza. Nimezaliwa mkoa wa Mara. Nenda Mugumu Serengeti, penye kuna mbuga za wanyama, kuna tembo, kuna simba, kuna kila aina ya mnyama. Kuna Mtanzania analala kwenye nyumba ya nyasi. Hela za watalii zinaenda wapi? Hela za watalii, wale wakaaji wa maeneo yale wananufaika nini na utalii? Wananufaika nini? Wanapata faida gani kwa fedha za utalii? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani mura? Wanapata faida gani mura? Wanapata faida gani mura? Nauliza, wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Hamna faida wanayoipata zaidi ya kulala kwenye nyumba za nyasi, zaidi ya kulala kwenye nyumba za nyasi, wanaumwa na kunguni, zaidi ya hayo maisha na kutembea masafa marefu kwenda kutafuta shule. Watoto wanatembea kwa miguu kilomita 20 ndio shule waipate, na shule yenyewe wanakaa kwa matofali. Shule yenyewe madawati ni matofali, hamna madawati, hamna viti, wanakaa chini, wanatumia matofali. Vitabu hamna, hamna walimu. Mwalimu mmoja anafundisha madarasa 5. Tunakuja kutambua upumbavu kwamba eti UVCCM tutatetea haki. Watanzania, wazungu wanatuonea wivu. Wazungu umbwa wewe takataka. Wazungu. Mzungu anatuonea wivu gani? Wazungu wanaleta hela, wanatoka nje za nje, wanaleta hela za utalii Tanzania, wanatuonea wivu gani? Unajua ni shilingi ngapi ambazo zinaingia Tanzania kwa mwaka kupitia wazungu? Kupitia wazungu. Leo ndio naomba niwaambie sasa mzungu ni nani? Mnisikize vizuri. Mzungu ambaye wanasema si mzungu mweupe kwamba anatuonea wivu. Anayetuonea wivu ni mzungu mweusi anaitwa CCM.
Ni mzungu mweusi anaitwa CCM ndiye anatuonea wivu madini yetu. Anatuonea wivu kwa madini yetu. Huyo ndio CCM, ndiye mzungu mweusi, sio mzungu mweupe. Mimi leo ndio nimepata picha, huyu mzungu ni nani wanamzungumziaga? Mzungu anayetuonea wivu ni CCM, kwa sababu wamekalia madini yetu, wamekula madini yetu, wameishi kwa madini yetu, tunateseka. Hata kuvaa kubadilisha chupi ni shida. Wake zetu wabadilisha hata chupi. Uniishi na mwanamke hata nguo ya ndani habadilishi. Habadilishi. Habadilishi mura. Habadilishi. Mpumbavu hapa. Sasa upumbavu. Hii nchi ni yetu sote. Nchi sio watu wachache wachache tu. Eti wake zenu wanajipaka mafuta mazuri. Wake zenu wanajua kuishi maisha mazuri. Wanakula mikate sijui na Blue Band. Wake zetu wanakula mengo. Mengo. Viazi vitamu. Haiwezekani mura. Haiwezekani. Wengine unakuta umelala na mwanamke, uko na mwanamke hata kitandani ananuka kweli kwa sababu ya maisha magumu. Unasikia mtu, mke wangu ni mchafu, mke wangu ananuka. Sio kwamba ni mchafu, ni maisha. Ni maisha. Ni maisha basi, simu imeweka watu, ni maisha. Ni maisha. Ni maisha. Kwa hiyo utaambia pumbavu kwamba eti oh, tunaona hivyo gani? Tunaona hivyo gani? Wengine watoto, tazama watoto wa maskini. Hawana uwezo hata Christmas inapokuja hawajui watakula nini, hawajui watavaa nini. Wazazi wana mawazo. Kwa kutuambia pumba, hii nchi ni yetu. Kama kutetea haki, kama kupigania haki kutasababisha tuonekane adui, ngoja tuitwe maadui. Mimi Jacob, mimi Trump, ngoja nife. Ngoja nife. Na nyinyi visemu nikifa, eh? Si mnasema mimi ni mrembo, sijui mimi ni mrembo, mnataka mnipelekee moto. Jaribuni. Nakosa kula wiki nakula chakula wiki 5 alafu siendi chooni. Alafu mnajifanya unajua kupelekea wanaume moto. Jaribu moja mnipeleke moto. Ninawatolea bonge la bomu. Bomu na waachilia piu. Bomu moja mtashangaa. Upumbavu nyinyi. Jaribuni muone. Wiki na yani mnaniinamisha, mnainamisha na mimi nawatolea bomu la nuclear. Nakufa kishujaa. Nakufa kama mwanaume. Siogopi upumbavu. Sote ujinga, hii ni nchi yetu bana. Hii nchi ni yetu na mpaka hata sio wenyewe tufurahi. Watoto wa maskini lazima tufurahie katika nchi yetu. Mtoto maskini ajisikie kwamba Tanzania ni yao. Unajua kwamba Tanzania sasa hivi mwananchi wa kawaida kwa siku angekuwa anaingia na hela sio chini ya 400,000 kwa nyumba. Sio chini ya 400,000 ya Tanzania kwa nyumba, mwananchi wa kawaida. Migodi ya dhahabu. Leo hii Watanzania wengi wanafanya kazi Kenya. Tazama jirani, mimi nadhani nyinyi sio wageni mitandaoni. Tazama majirani wetu Kenya, wanaitwa Watanzania viwete. Wakati Samia amechokoza wa Kenya, Wakenya walikuwa wanasema kwamba Samia, fata viwete vyako, fata viwete vyako hapo Nairobi. Sisi tunaitwa viwete, sisi tunaitwa viwete. Tanzania ambayo ni tajiri, Watanzania tunaitwa viwete kwenye nchi za wenyewe, viwete. Nauliza hivi, tunaitwa viwete eh? Watanzania wanaishi kama sisi ni mayatima tu. Nisiongee sana maana nina uchungu, nina maumivu, nina uchungu sana. Lakini wakati umefika tupiganie taifa letu na wapambanaji tupiganie nchi yetu. Tusikubali upumbavu, tusikubali ujinga katika nchi yetu. Hatutaitwa viwete katika nchi za wenyewe. Tuenda Kenya ni kama tuenda kuombaomba. Kenya wana hata Tanzanite, wanatuzidi kimaisha. Fedha yetu haina nguvu, pesa yetu haina nguvu. Tunatuambia ujinga tu mwanetu. Msilete ujinga mura, msitutishe bwana. Vita ni vita na kama ni kufa tufe wote. Msilete ujinga. Na wewe naongea kwa uchungu kwa sababu una wakati umefika nchi yetu ya huru. Wenye kunifollow mnifollow na msiponifollow bado ni sawa. Ila mimi nondo zangu nazipiga pale pale. Ni kwamba tarehe 25 tunakuja mkesha, hatuji vita. Mwamposa, naomba nije unipe maji ya upako. Si mnapeleka maji ya upako, mimi nakuja unipe maji ya upako. Maji ya upako. Mninene kwa lugha ribabazika ya baba sakaya ribaba sakaya. Nakuja. Nakuja na ibaka sakaya baba sakaya yenyu hiyo. Limasaka tunakuja. Tunakuja mkesha. Tunakuja kumwomba Mwenyezi Mungu. Na katiba inasema kuna uhuru wa kuabudu. Kwa hivyo hata nyinyi ndugu Waislamu tunawaalika usiku, si wa Kristo, tunawaalika warokole ambao tunaomba mpaka sasa, wote tunaalikana twende kwa Mwamposa tukaombe tupate mafuta maji ya upako tupate neema ya biashara. Tunakuja huko, msitutishe bwana.
Asanteni sana ndugu zangu. Sitaki niongee sana maana mengi ni sumu. Lakini naomba niwaambie hivi, mnatuogopi. Sisi ni vijana ambao tumejitolea kusemea haki na kusema ukweli. Kakangu Veteran 6 karibu sana. Nina uchungu na maumivu, lakini yule kijana ambaye amenipost, endelea kupost. Lakini nikwambie hivi, ndugu yangu, mimi sitakuguza. Mimi sitakuguza. Lakini Mwenyezi Mungu ataonekana. Wewe umeamua kusimama upande wa CCM, watakufukaba. Mimi sijafilwa, kabla mimi sijapelekewa moto, wewe utapelekewa moto. Si mnataka mimi nipelekewe moto? Mimi mwenyewe mimi tu niko na makalio yangu tu, makalio yangu tu nanihurumia, makalio yangu tu nanihurumia. Mimi mwenyewe najihurumia. Mimi mwenyewe tu najihurumia, sura yangu tu ya ajabu ajabu tu. Najihurumia. Najihurumia. Sasa wewe kabla mimi sijafa wewe unapelekewa moto wa kwanza. Anakuambia wewe utapelekewa moto wa kwanza. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Veteran 6.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu vijana tumeamka sio kidogo, na hii nchi ingekuwa ina demokrasia tarehe 29 tuliibeba mapema sana. Ndani ya masaa 3 ilikuwa tumeichukua mapema mno. Sema hatuna demokrasia, ndio maana tunataka tutumie njia nyingine ambayo inaweza ikashangaza ulimwengu zaidi, inaweza ikashangaza ulimwengu zaidi. Si tuseme tu kwamba jambo moja, hakuna kurudi nyuma. Hakuna mbwa tunayemhofia kwenye nchi hii hata mmoja, kwa sababu tuliowaamini wametuona sisi ni kama kenge, hatueleweki. Hatuwezi kurudi nyuma hata dakika moja yani. Mimi niseme tu hakuna kurudi nyuma, na kijana yote atakayerudi nyuma hatukuhesabii kama ni miongoni mwetu. Wewe ni adui yetu tu, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaosupport watu waliouawa. Kama mtu unaweza watu wapo kwenye uchungu mkubwa sana, afu unatangaza show. Watu wapo kwenye uchungu wa hali ya juu, alafu unaweka beri ya kila kona kwenye nchi hii. Hali ukijua kwamba umeingia kwenye hicho kiti kwa kuua watu. Kila kijana wa Kitanzania, niseme tu, kila kijana wa Kitanzania hana sura yake halisi ambayo Mungu amempa. Kila mtu unayemuona kijana ambaye yuko kwenye hali ya maisha ya kawaida, chunguzeni vizuri, hana sura yake. Wote ana sura za matatizo, sura za shida. Fuatilieni hichi kitu. Ndio maana hata mtu akifunga ndoa, akikata mwezi mmoja, akirudi unaona huyu kweli ameoa. Vile vifedha vya mchango mchango ndio vinakuta vinamfanya mpaka anakuwa ananawiri, anapendeza, anatoka na kitambi. Lakini ukimwangalia kabla hajafunga ndoa kipindi cha michango, utamuonea huruma. Kwa mimi niseme tu kwamba hii nchi sio ya kukaa useme unasikilizia, hatusikilizi na tuna muda wa kusikilizia. Tarehe 25 tupo kwenye mkesha, lakini kwa sababu ni mkesha wa usiku lazima tujadhari. Kama mimi natoka mbali na kanisa, yani na kanisa ambalo naenda kusali liko mbali sana, alafu sitakuwa na usafiri wa aina yote. Kwa hiyo lazima niwe nimejipanga vizuri mno kwenye mkesha huo. Na siwezi kutoka tu, japokuwa ni kanisani nitaenda, lakini lazima niweke panga langu mfukoni kwa sababu natoka mbali mno. Na huo mkesha inabidi ni uko mbali mno, nitakuwa barabarani, kuna vibaka, kuna nini. Kwa hiyo lazima nijiandae vizuri kwenye mkesha huo. Kwa na wewe niseme kwamba kwa sababu wanatumia kauli fulani hivi za kusema kwamba kuna vikundi vya watu wachache. Hakuna kikundi cha watu wachache. Wao ndo wako wachache. Yaani wahuni wachache waliojipanga ambao wamelimeza ili wamechukua jeshi, wamechukua pia na bunge, wamechukua pia na baadhi ya watu wa usalama huko. Ndio kikundi cha watu wachache. Lakini raia wa nchi hii ni wengi mno. Na ndio maana mziki wa tarehe 25 waliuelewa. Na anyway, kama wasingetumia risasi za moto, wangejionea wenyewe kwa macho yao. Wao ni mashuhuda. Wao ni mashuhuda. Na ndio maana wanajaribu kudanganya dunia kwamba jamaa bwana wako hivi, wako hivi, leo wako hivi. Ni kikundi cha watu wachache. Sio kikundi cha watu wachache. Yaani Msigwa aelewe na alitambue kwamba watu wameshaamua kufanya jambo lao. Na kama mtu ameshaamua kufanya jambo lao, basi ni lazima wasikilizwe. Haiwezekani vijana wakae ndo wameamua kuunda jambo lao, alafu wewe ukachukue wazee ukae nao. Watatusaidia nini sisi wazee? Muda wao umeshaisha. Mungu mwenyewe mjuzi wa vitu vyote vya duniani na vitu vyote vya mbinguni anasema nafurahiwa na nguvu za vijana. Wewe ni nani umpinge useme unaenda kuchukua wazee wasikilize? Wewe ni nani? Watakaobadilisha taifa hili ni vijana, sio wazee. Sio wazee.
Yaani vijana ndio watakaosimama kwenye nafasi yao. Na mimi niseme tu kitu ambacho tutakifanya tarehe 25. Tunakwenda kwenye mkesha wa kusifu na kuabudu, lakini akili kwa kichwa, hatuwezi kuiamini CCM hata dakika moja. Hilo lielewe, liweke kichwani. Kuna wapumbavu wachache ambao wanapata fedha kwenye hichi kikundi cha wachache hichi kilichopo ndani ya serikali. Wanawaamini, wamewapa fedha, wakaa barabarani. Nyie njooni. Nyie njooni kaeni. Yaani katika kipindi ambacho vijana sitegemei kurudi nyuma, vijana sitegemei warudi nyuma, ni hiyo tarehe 25. Hiyo tarehe 25 lazima tukopi ya tarehe 29. Ni kukopi na kupesti. Yaani hatuna haja kuzungumza, oh ilikuwa kukopi na kupesti. Yaani lazima uonyeshe kwamba hii nchi unaipigania wewe. Usitegemee mwanao atakuja kuipigania nchi. Muda wako ni huu na nafasi yako ni hii. Hakuna kurudi nyuma. Kuna baadhi ya vichaa wachache fulani hivi ambao wanafaidika na hii nchi, ambao wanapata vifedha vidogo vidogo. Wanasema kwamba tutunze amani. Amani ya kitu gani? Amani ya nini? Inatusaidia nini amani? Vipi ukawa na amani alafu ukawa una njaa? Yaani wewe. Yaani mtu anakutangazia amani alafu una njaa, unajisikiaje? Mtu anakuambia we tulinde amani. Wewe linda amani hiyo basi afu tukabidhi vitu tulivyo navyo. Wewe linda amani. Linda amani alafu tukabidhi vitu ambavyo tulivyo navyo. Mimi niseme tu jambo moja, tarehe 25, tarehe 24 kuamkia 25, Christmas. Christmas hii inakwenda kuwa ya tofauti Afrika nzima. Yaani itakwenda kuwa tofauti kwa Tanzania. Na Afrika wataelewa kwamba jamaa kule wameamua kusherehekea. Tunasherehekea, lakini tutakopi ya tarehe 29, ya tarehe 25. Na mimi niseme jambo moja, alikuja mjinga mmoja hapa akatupuuza, akajaribu kutupuoza machungu, akajaribu kutupa mapamba, akatutengeneza tengeneza. Kumbe ametumwa, akaja akatuambia bwana, nyie mnatakiwa mwiwe hivi na iwe hivi, kuwe na maandamano ya amani. Tukamsikiliza kwa sababu Tanzania ni mtu wa kusikiliza. Na tukaelewa kwamba bwana lazima tufanye vitu vya amani hivi na hivi, na turudi tutengeneze nchi yetu. Lakini kumbe sivyo, wanasifiana kwenye mitandao, tumewakomesha. Yaani sisi kwa kuwaheshimu wao imekuwa ni dharau kwetu. Sawa, maandamano yamefanyika, lakini wao wameenda, tumetangaza maandamano, wao wameenda kuweka beria kana kwamba hakuna mtu kutoka. Yaani nginja nginja, panga kupanga kupanga, hamna kutoka ndani. Tena ukitoka unapigwa. Sasa tunajiuliza kwamba ni nchi aina gani hii? Unapanga jambo kwa amani, kwa upendo, bila shida yote, na unaridhisha dunia kwamba nitatoka, lakini sitafanya maandamano ya uharibifu. Lakini bado wanidharau. Unaweka beria barabarani, watu wanapigwa, watu waende hata makazini. Alafu tukitangaza maandamano ya fujo, unakuja unasema kwamba tuone mtu atakayetoka. Yaani mimi niseme, yani katika kipindi, yani ngoja niseme tu jambo moja. Kuna kauli moja inasema hivi, asiyefunzwa na baba yake na mama yake atafunzwa na ulimwengu. Sisi ndio ulimwengu wenyewe. Yaani sisi ndio wale ulimwengu wenyewe kuwafundisha, ndio sisi. Yaani asiyefunzwa baba yake na mama yake atafunzwa na ulimwengu. Sisi ndio ulimwengu wa kuwafundisha. Yaani ngoja niwaambie, sisi ya hii ndio sisi ndio ulimwengu wa kuwafundisha. Usitegemee utakuja ulimwengu mwingine wa kuwafundisha wa jamaa. Sisi ndio ulimwengu wa kuwafundisha wa jamaa.